Nakumbuka niliwaambia kwamba sasa hivi kuna JBL nyingi ambazo ni feki na watu wengi wamejikuta wakiuziwa JBL feki kwa bei ya original. So hivi ndo namna ambavyo unaweza ukagundua kama speaker ya JBL unaonunua ni original au ni feki. So kitu cha kwanza ni quality. Kama ni mtu ambaye ushakutana na speaker za JBL, kwa muonekano tu ukiangalia unaweza kusema tu kwamba hii speaker ni feki, yani kwa muonekano tu, finishing na material. Njia ya pili, kwa kuangalia tu ni ngumu sana, kwa sababu sasa hivi kuna products ambazo zina muonekano wa bidhaa original lakini mwisho siku ni fake. So njia ya pili ambayo unaweza ukaitumia ni kwa kutumia application ya JBL. Kama ni JBL portable, nikimaanisha kama zile flip charger, application ambayo utaitumia ni application ya JBL portable. Lakini kama umeenda kununua zile JBL kubwa kama zile JBL Party Box na nini, kuna application yake ya JBL Party Box utaenda kudownload. Ila kama ni JBL zile sound bar uta download application ya JBL One. Kama unaenda kununua JBL earphones, kuna JBL headphones application. Utaenda kwenye Play Store, App Store, utai download and then by the time utakapokuwa umeiwasha kwenye application ya JBL, automatic ita connect au itakuwa detected. Speaker yote ya JBL ambayo ni original, ukisearch katika hiyo application lazima utaiona. Kama hutoiona basi ujua kabisa kwamba hiyo speaker ununua ni fake. Na ikiwa detected kwenye application itaweza kukuonyesha kwamba hiyo speaker ni aina gani, lakini pia itasema ni aina gani ya rangi ya JBL ulio connect. Kama vitu vyote hivyo hautoviona kwenye application ya JBL, moja kwa moja hiyo speaker unayouziwa ni fake. Kwa hata kama unauziwa hiyo speaker, ujue kabisa kwamba inabidi wakuuzie kwa bei ya fake, usije ukauziwa kwa bei ya original product ambayo ni fake. So kama kuna njia nyingine ambayo nimesahau, unaweza kucomment hapo chini tukasanuana.